Na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, jambo letu la leo ni jambo la kielimu. Ni juhudi kubwa ambayo tumeifanya na tumejenga kituo cha elimu. Jambo hili ni muhimu kwa sababu ndio msingi wa maendeleo ya jamii yoyote ile. Jamii inapiga hatua ya maendeleo kwa kuwa na elimu, na tumeona juhudi ambayo imefanywa na tumeelezwa kile kitakachofundishwa. Tumeona kuna masomo tauhid, sira, kuna fiqh, kuna lugha al-arabia, tahfidh al-Quran, tajwid. Haya ndio mambo ambayo yatafundishwa katika kituo chetu cha leo, katika kituo chetu hichi ambacho kilichojengwa. Hii ni elimu ya msingi katika dini yetu, lakini katika Uislamu hakuna ubaguzi wa elimu, hakuna elimu ya dini na ya dunia kama ambavyo imezoeleka kusemwa, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallam, elimu zote chanzo chake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tumeelezwa kwamba kituo kinaendelea kuwa na ushirikiano na wengine ambao nao pia wako katika juhudi ya kutoa elimu. Nadhani huko mbele tutakuja kupanua zaidi mfumo wetu hapa wa elimu ili tuweze kuwa na mfumo ambao unakidhi katika maeneo yote. Kwa matarajio ni kwamba katika huko mbele pia tutaona kuna masomo ya ziada kama chemistry, biology, physics, hisabati katika kituo chetu, ili kumlea mtoto aweze kuwa na ukamilifu katika hali yake kwa ujumla, awe ni mtoto ambaye ni mweledi katika masuala ya akida, lakini pia awe ni mweledi katika elimu ya mazingira, ili tuweze kuzalisha watu wanaostahiki katika jamii. Jamii yetu ina tatizo la kuwa na watu ambao wenye sifa wanapata maarifa ya upande mmoja, kwa hivyo wanakosa zile sifa katika kuwepo kwenye yale maeneo. Tuna watu leo hii wako katika uongozi wa kitaifa, wa nchi, lakini kwa sababu pia hawana elimu hii ya imani, inashindwa ni kuwaongoza katika zile nafasi zao za uongozi. Kwa matokeo wanakuwa sio watu waadilifu katika nafasi zile za uongozi. Kwa hiyo mnakuwa na mhasibu, lakini kwa sababu ni mhasibu ambaye hakupata misingi mizuri ya kiimani, haoni tatizo yani kwenda kinyume na ile dhamana aliyopewa. Ukisoma ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali, inasikitisha sana kuona viongozi ambao wamekabidhiwa dhamana jinsi ambavyo wanafanya ufisadi mkubwa sana katika dhamana ambazo walizopewa. Ni kwa sababu hawakupata misingi mizuri ya kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu ambaye ukimjua Mwenyezi Mungu huwezi ukenda kinyume na dhamana ambayo uliopewa. Kwa hivyo niseme tumeona kile kitakachofundishwa, lakini tunaamini kwamba tutaboresha zaidi ili kumfanya mtoto akatoka hapa Aweze kuwa ni kijana mzuri ambaye anaweza kutumika kwa faida kubwa katika jamii. Kwa hivyo nipongeze sana hii juhudi ambayo imefanyika, na ningeshauri wakati fulani, kwa sababu nimesikia vile vile kwamba kuna juhudi ya ujenzi unaoendelea. Nilikuwa nafikiri kulikuwa kuna haja pia kuangalia matumizi mazuri ya ardhi. Eneo sio kubwa sana, lakini likitumika vizuri linaweza kuwa na faida kubwa sana. Kwa mfano, kama tungefikiria hapa kwenda juu badala ya kujenga majengo haya ya chini, eneo hili ni kubwa, linaweza ikatosha sana. Kwa hivyo tunaweza kufikiria pia uwezekano wa kuwapa kazi wataalamu wetu wakatutengenezea mchoro mzuri, hata katika kipindi hiki ambacho pengine tunataka kufanya harambee ya ujenzi wa msikiti, pengine tukafikiria kabla ya kuingia kwenye ule ujenzi tukawa na ramani nzuri, ili tujenge kwa mujibu ile ramani nzuri ambayo tunaweza kutumia vizuri ardhi. Itasaidia sana, yani badala ya haya majengo ya chini tukaweza kwenda juu zaidi. Ndugu zangu, mimi niseme haya machache kwamba niliona na mimi nipongeze, lakini pia nitoe ushauri katika maeneo hayo na nipongeze zaidi, maana yake kwa sababu jambo hili lilivyofanyika ni jambo zuri sana. Mwisho ni kwa wazazi, na kwa kweli tujitahidi kulifanya jambo hili liwe ni jambo la umma. Sisi tuwe ni viongozi, lakini tulikabidhi zaidi kwa wazazi. Na wazazi wajibu wetu ni kuangalia na kujiona kwamba tunahusika na kituo hiki. Nilipokuwa mimi nimefika mapema sana, na kawaida hiyo nilialikwa na nadhani nimefika mapema kuliko ni mtu mwingine yote, mpaka nikalazimika niende kwanza kwa jamaa zangu jirani hapo, nikaenda kutafuta uji kanywa uji, alafu ndo baadaye nikaja hapa. Sasa nilipokuwa nazungumza huko mitaani huko, niliona baadhi ya watoto nikawaambia, nyinyi hamsomi madrasa? Wakasema tunasoma. Mnasoma wapi? Wakaelekeza kwamba wanasoma wapi. Nikamwambia mbona hamuonekani kama mnakwenda kwenye shughuli ya kituo chenu? Wakaonekana kwamba tunazungumza sana, lakini ikaonekana kwamba wale watoto pia kama kuna tatizo la kwamba hawajalipa ada, na kwa namna hiyo wameogopa kuja kwa sababu hawajalipa ada, na pia uniform walikuwa hawajanunua, kanzu walitakiwa wanunue. Sasa nipenda kuzungumza hili kwa wazazi. Hivi vituo haviwezi kwenda isipokuwa ni lazima viwe na uwezo, na uwezo ni sisi ndio tunatakiwa tuwezeshe, kwa maana kwamba tutoe mchango wetu, lakini pia tulipe ada, sababu kama kulipa ada mwalimu anasomeshaje? Au vifaa vile ambavyo vinavyohitajika kwa ajili ya kufundishia vinapatikanaje? Lazima ulipe ada. Na kwa bahati mbaya zaidi kwenye jamii yetu sisi, yani imefika uelewa sijui ukoje kwenye swala hili, yani eti watu wanaelewa kwamba masomo haya ya sira, fiqh, Qur'an, wanasema kwamba haya ni masomo yanapatikana yani bila gharama. Na yani ikisikia kwamba mwalimu anazungumzia gharama, anazungumzia mshahara wa walimu wa madrasa, inakuwa ni kama jambo la ajabu kwamba yani watu wamefika mahala kwamba tunataka kuuza dini, hata mambo ya dini lazima tutoe hela. Sasa swala la msingi, huyu mwalimu si mtu. Huyu mwalimu anasimama kutwa nzima, ana watoto, ana familia, anaishi vipi sasa? Lakini shule za kawaida tunalipa ada, michango, unatoa kila kitu. Sisi wakati mwingine tunafanya ziara vijijini kule. Ukifika kule unaambiwa jamani, tunaomba msaada, mkienda huko mtutumie juzuu masafu. Unaona hapa hii juzuu moja wanasoma watoto wawili, kwa hivyo tunaomba juzuu, mtuletee juzuu. Sawa. Lakini ajabu yake hao wazazi watoto wao wanasoma shuleni na wana madaftari ya masomo yote Yaani watoto wote pale wanasoma shuleni na wana daftari la hisabati, la Kiswahili, la English, la physics, la geography, zote anazo. Isipokuwa kununua juzuu ndio haiwezekani, lazima apewe msaada. Juzuu ndio wanasoma watoto wawili, ambayo juzuu ni shilingi 500 siku. Lakini tofauti nafikiri ni tatizo la fikra na kutokujali sana. Kwa hiyo lazima tulipe ada. Tulipe ada kwenye shule zetu, tutoe michango kwenye hii kituo chetu, ndipo hiki kituo kinaweza kuendelea na kikaendelea kutuhudumia. Mwisho kabisa ni kwamba tunapotoa nguvu zetu katika njia hizi, tunawekeza katika amali zetu. Ameeleza hapa, nafikiri msimamizi wa shughuli alielezea mambo matatu ambayo mtu anapofariki ndiyo yanabaki yanaendelea katika uhai wake, ambayo ni maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unapofariki mambo yote yanakuwa yamesimama, isipokuwa kama ulifanya mambo matatu. Jambo la kwanza, kama ulitoa sadaka, ambayo sadaka inaendelea. Umepanda mchungwa, watu wanaendelea kula. Ulitoa mfuko wa cement ukapeleka kwenye ujenzi wa kituo kama hiki hapa, ile tofali utaendelea kupata mpaka ile jengo litakapomalizika. Au umemfundisha mtu una ujuzi, halafu ukamfundisha mtu ule ujuzi, yule mtu akawa mjuzi. Kila watu watakaponufaika na ule ujuzi, wewe unapata fungu. Au mmwacha mtoto mzuri, mtoto ambaye baada ya kufa ataendelea kuishi na watu vizuri na ataendelea kuishi na wewe vizuri, kwa maana kwamba atakuwa anakukumbuka kama mzazi wake. Ulimfundisha kutoa sadaka, ataendelea kutoa sadaka. Ulimfundisha kutenda wema, ataendelea kutenda wema. Ulimfundisha kushiriki kwenye masuala muhimu, anaendelea kushiriki kwenye yale masuala muhimu ya kijamii. Haya ndio mambo matatu ambayo unapofariki utaendelea kupata wakati ukiwa uko kaburini. Kwa hivyo unapowekeza kwenye vituo kama hivi, unawekeza kwenye jambo ambalo ni bora zaidi. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, ni swala la malezi. Vituo hivi ni vituo vya kulea, ni lazima tulee sisi wenyewe. Katika eneo ambalo ni muhimu sana tuelewe sasa hivi, zito sana, ni eneo la malezi. Ulimwengu sasa hivi unapita kwenye kipindi kigumu sana. Kuna kipindi kigumu kwa sababu shetani sasa hivi hafanyi zile shubha zake kwa siri tena, ni kwamba yuko open. Shetani ambaye lengo lake ni kumwangamiza mtu katika maisha haya na maisha ya baada ya akhera, sasa hivi hafanyi jambo kwa kificho. Sasa hivi wako wazi kabisa. Watoto wanafundishwa mambo chungu mzima, mpaka shuleni kwetu, kwenye mashule yetu haya ya serikali, shetani yupo na anafundisha watoto shuleni, kule mashuleni wanafundishwa mambo ya ngono, wanafundishwa mambo ya hovyo na wanapewa vifaa. Nikisema hivi sina maana kwamba tusipeleke watoto shuleni, tupeleke watoto wetu shuleni, lakini pia ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa waangalifu kuangalia kitu gani ambacho wanachofundishwa na sisi namna gani tuweze kuwaweka vizuri katika ile hali ambayo inaendelea. Kwa hivyo hivi ni vituo vyetu vya malezi, lazima tulee sisi wenyewe, tusimamie sisi wenyewe malezi. Hali ni hatari sana huko barabarani, kila kitu kinaendelea ni hovyo tu. Sasa hivi mambo yanaendelea barabarani huko ni mambo ya kishetani, mambo ya kishetani. Kama hukumpa misingi mizuri mwanao ataangamia tu. Kwa hivyo muhimu sana vituo vyetu, au ni muhimu sana tukaangalia tuwape watoto wetu malezi yaliyokuwa mazuri. Hakikisha kwamba mtoto wako anasoma vizuri katika vituo vyetu hivi vya Kiislamu, asome dini. Mtoto wako hakikisha kwamba anaswali. Mtoto wako hakikisha kwamba anasoma Qur'an tukufu. Mtoto wako hakikisha kwamba anapata mafundisho ya Uislamu, anajua, umlee vizuri, ujue nini anatakiwa, namna gani mtoto wa Kiislamu anatakiwa ajue. Fundisha mambo ya msingi sana, fundisha mambo muhimu, muonye, chukua tahadhari, elewa mambo yote ambayo ni hatari, ni threat kwa malezi, elewa. Siweke tu television pale ndani kwako alafu unawekea watoto wanaangalia.
Hayo humo ndani kuna maprogram chungu mzima ya uharibifu yamekaa pale. Ama vipindi kwenye maredio, angalia. Jua mtoto wako anasikiliza nini, anaangalia nini, lazima uelewe ili mtoto wako aweze kuwa salama. Na ndio baadaye utakuwa umemwacha mtoto mwema, vinginevyo utamwacha mtoto ambaye baada ya kuondoka wewe tatizo litakuwa ni kubwa zaidi katika maisha yako, kwa sababu umemwacha mtoto ukumba misingi mizuri. Kwa machache ndugu zangu, ni washukuru wenzetu ambao wamefanya juhudi ya kituo hiki, na niseme katika ile na ushirikiano, inshallah tuko pamoja, na sisi ni watu wa elimu, tunatoa elimu, tutaangalia gani ya kushirikiana ili tuweze kuboresha zaidi huu msingi ambao umejengwa hapa. Ni rasmi nifungulia uwanja huu ili nikupe nafasi na wewe useme mambo mazuri ambayo tunatarajia kutoka kwako. Karibu sana. Salamu alaykum. Okay.